Mpaka mwaka huu 2021, nadhani kila aliye na simu janja anajua mambo makubwa ambayo yamewezekana kupitia sayansi na teknolojia. Vitu vingi sana vimerahisishwa na vimekuwa vikifanyika kupitia simu za mkononi. Moja ya maeneo ambayo yameshuhudiwa kubadilika kwa kiwango kikubwa ni masuala ya fedha na malipo. Hivi sasa pesa si lazima iwe katika noti tu ili kuwezeshe kufanya malipo. Inaweza kuwa katika mfumo wa kielektroniki na ukaweza kulipia chochote mahali popote mpaka gengeni. Suala hili ni la kawaida sana, lakini kama unavyojua kuna nchi zimetutangulia katika masuala ya teknolojia na kwao wanatumia teknolojia hizi kwa upana mkubwa sana. Sasa kwa jambo lililotokea nchini China limefanya dunia nzima wakubali kuwa China ni gwiji katika matumizi ya teknolojia. Duniani kote kuna ombaomba na imekuwa kawaida kuwakuta katika maeneo mbalimbali wakijitafutia riziki kwa kuomba chochote kwa wapita njia, na muda mwingine watu wamekuwa wakishindwa kuwasaidia kutokana na kutokuwa na sarafu au pesa ndogo mfukoni. Lakini sasa ombaomba wa China wametengeneza njia kwa ombaomba wengine duniani kujipatia msaada kwa urahisi kabisa. Hivi sasa ombaomba wengi nchini China wamekuwa wakipokea msaada kwa njia ya kielektroniki, na hii ni kwa sababu China ni moja kati ya nchi chache sana ambazo matumizi ya keshi yanapungua kwa kasi ya ajabu. Watu wengi hulipa au kununua jambo kwa njia ya kielektroniki kupitia mitandao mikubwa ya malipo kama vile Alipay pamoja na WeChat Wallet. Hivyo ombaomba wa China wameona isiwe shida, kwani nao sasa wanapokea msaada kwa njia hizo za kielektroniki, na wamekuwa wakikaa na QR code zao pembeni ambazo mtoa msaada anaweza kuscan na akaamua kiwango ambacho anataka kutoa msaada, na moja kwa moja kiwango hicho cha pesa kitaingia kwenye akaunti ya ombaomba huyo. Na ombaomba hawa hawahitaji kuwa na simu zao pembeni, kama nilivyokuambia, wanatumia QR code ambazo wameziprinti kwenye karatasi. Hivyo anaporudi nyumbani jioni anakuta pesa imeingia katika akaunti yake. Licha ya matumizi ya kodi hizo, pia hawajaacha kupokea cash na wamekuwa wakijitega katika maeneo ya watalii wengi. Licha ya suala hilo kuonekana kuwasaidia ombaomba, kuna makampuni mengine pia yamekuwa yakinufaika na mtindo huo, kwani wamekuwa wakianzisha mifumo mipya ya malipo ya kielektroniki na kuwaomba ombaomba hao watumie mifumo hiyo katika kupokea misaada yao. Hivyo ombaomba anapopata msaada kupitia kampuni X, hiyo kampuni itamlipa kamisheni ombaomba, hivyo wote wanapata faida. Japo njia hii ni nzuri, ila imeshaanza kunyoshewa vidole, ikidaiwa kuwa ombaomba hawa wamekuwa wakitumia njia hizo kuuza data za watumiaji wa njia hizo za malipo kwa makampuni ya matangazo ambayo hutumia data hizo kuwatumia wateja matangazo bila ya ridhaa yao. Licha ya yote, mfumo huu unaonekana kuja kuwanufaisha ombaomba, ambapo ataweza kupokea misaada mpaka kwa njia za malipo ya mitandao ya simu. Hivyo hautakuwa tena na sababu ya kutowasaidia kwa sababu za zamani kama vile kuwa na pesa kubwa au kukosa pesa ya cash. Asante kwa kutazama video hii. Naomba maoni yako katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.